Kwanza nianze kutoa pole kwa ndugu jamaa kwa kupotelewa na mama yetu ZEBIDA BULENGA KUBEBEKA. Poleni sana. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, maisha yetu ni kama maua, na kama Mungu angeweza kutupatia ratiba zetu, huenda hata leo hapa wengine tusingesimama, sababu tusingeweza kuvumilia. Sababu baadhi yetu tulioko hapa huenda tuna muda fulani mfupi tu wa kuishi. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasisitiza kupitia kauli ya Daudi katika kitabu cha Zaburi, anaishia kusema tufundishe kuzihesabu siku zetu. Kwa habari inayoelezwa na mmoja kati ya majeruhi ambaye sasa hivi bado anaendelea kuishi, yuko kwa matibabu na tunamwombea uponyaji wa haraka. Mama huyu kabla ya safari kuanza walifanya maombi. Kwa ni kwamba alishaelewa ya kwamba maisha yake yako salama mikononi mwa Bwana, na Bwana pekee ndiye mwenye hatima ya maisha yetu. Kwa namna hiyo, mimi binafsi nalazimika kuamini ya kwamba mama yetu ZEBIDA BULENGA KUBEBEKA amelala. Ni kwa nini? Ile ajali ni mbaya, lakini kuna waliotoka wazima. Hiyo inaashiria kwamba waliotoka wazima bado Mungu aliona waendelee kuishi, huenda kuna mambo ya kusahihisha. Maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba Mungu hafurahii kifo cha mdhambi. Anatamani kuona mdhambi amefanya toba na maungamo, ndipo amruhusu alale. Kwa sisi leo tuko hai, sio kwamba sisi ni watakatifu, hapana. Mungu anatupatia nafasi ya kusahihisha maisha yetu, kusahihisha mienendo yetu, kusahihisha tabia zetu, namna tunavyoishi na watu, tunavyoishi na wake zetu, tunavyoishi na waume zetu, tunavyoishi katika jamii. Yote hayo yakiwa vibaya, Mungu anatupatia nafasi ya pili. Huenda Pr.Kikiwa nimwachie leo tena, huenda atabadilika. Binafsi siku ya juzi sikuelewa nini kilinifanya niende kona ya Ulinzi. Nimetoka asubuhi, mke wangu alikuwa anaenda Mbeya kumchukua mtoto wetu wa tatu, nikamkimbiza Katumba. Nimemfikisha Katumba, narudi nafika Kichangani hapa, majumba sita Kichangani, Roy kaniambia bana, hii gari yangu, gari imetoka gereji, hemu nenda katesti and brake, na mlima mkubwa ni huko Ulinzi. Nikatoka saa 12 hiyo na dakika zake. Nafika nakata kona ghafla hiyo za 12 na dakika kama 29, naona lori linashuka limewasha taa. Nikasema hapa tayari imemshinda breki. Ikabidi mimi gari yangu nipaki pembeni, ni lock, niweke hand brake, nikarukia mlango wa abiria. Nikapanda juu kuona, maana nikajua upande ambao kwa dereva ana upande ambao akabamizia ni upande huu ambao mimi ndio nilikuwepo sasa. Kwa nikapanda juu. Baada ya hapo naona tu mtu mmoja ameruka, naona kitu kinaruka kinapiga nani, ndio huyu mgonjwa ambaye yuko wapi namba 3. Piga kichwa hapo kaanza kutoka madamu. Na kidogo nasikia kishindo mavumbi. Jambo la kushangaa, nafika pale nakutana mama yetu alikuwa bado mzima, hao wengine pia walikuwa bado wazima, kasoro tu dereva alifariki pale pale. Nikasema kweli maisha yetu ni Mungu. Wale ambao mmefika kwenye ile ajali mmeangalia gari lilivyo, palikuwa sio pa kutoka mtu. Ile itupatie kuelewa ya kwamba ukifika wakati ninaweza nikafa hata kama niko sebleni naangalia TV. Naweza nikafa hata kama niko kwenye sherehe nikifurahia. Nakumbuka kuna mwaka fulani pale Iganzo kwenye sherehe, ukumbi wa shule ya sekondari Mapsi, kwenye sherehe mama mmoja anapita kutoka za kutoa zawadi, mziki unapiga unapiga, ghafla akapoteza nguvu. Kumfikisha rufaa, anasema mbona ashakufa? Hakuna kama anaumwa wala nini. Kwa wapendwa, sisi kwa mujibu wa maandiko matakatifu, sisi tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Cha msingi ni kujiandaa. Neno la faraja ambalo natamani wana familia ya BULENGA KUBEBEKA mulifahamu. Mithali sura ya 43 fungu la kwanza na la pili, naomba hili mtembee nalo njiani. Kipindi hiki sio kipindi cha kuanza kutafuta nani imesababisha. Kifo kinakuja hata mtu asiposababisha.
Mauti yanafika hata kama ukikaa sehemu fulani, jamani, tunaona hata waheshimiwa wanakufa na wanalindwa. Wanalindwa na majeshi na nini, lakini ikifika muda wanafanyaje? Wapendwa, tukubaliane kwamba Mungu aliona mama yetu alale kwa namna hii, dada yetu alale kwa namna, mdogo wetu alale kwa namna hii. Sasa kitabu cha Mithali ninapendekeza liwe tafakari mnapokuwa njiani. Najua simu ni nyingi na changamoto ya watu wengi wanaopiga simu huwa wanakupandikizia mawazo mabaya. Yakemee katika jina la Yesu. Kwa sababu shetani ni mjanja. Mungu anaruhusu, alafu shetani anatafuta kujipatia utukufu. Msimruhusu shetani katika msiba huu wa mtu ambaye alifanya maombi. Huenda wengi wetu hapa hata huwa hatuombi, lakini yeye aliomba. Jamani, kabla tujaondoka, hebu tuombe. Manake ni kwamba yeye alikuwa anajua ya kwamba maisha yake yapo salama kwa Bwana na Bwana peke yake. Kama ndivyo, sisi tulie, ndio sisi ni wanadamu tulie, ila tulie tukiwa na matumaini. Matumaini maana yake usije ukalia ukaanza kutukana Mungu kwa nini? Jamani, Mungu hahojiwi. Mungu akitenda tunasema mapenzi yake yafanyaje? Yatimizwe. Na sasa yeye ameamua. Mithali 43 fungu la kwanza na pili, neno la Bwana linasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo. Siku ya leo ningesema neno Yakobo tuweke hii familia ya Bulenga kubebeka. Bwana, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e familia ya Bulenga kubebeka, yeye aliyekuumba e familia ya Bulenga kubebeka, asema hivi, usiogope. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, Bwana anataka msiogope, yeye amewaumba. Msiogope, amewahuluku, kuhuluku wake amewapenda upendo mkubwa. Anasema usiogope, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Wapendwa, ukoo wa Bulenga kubebeka, nyinyi ni wa Bwana. Wapendwa, nyinyi ni wa Bwana. Bwana anatoa ahadi ya kwamba yeye anawajua nyie kwa majina yenu. Unajua, tunasema wewe unajua jina nimepewa na mama. Akili aliyempa mama yako ya kukupa jina ni nani? Si Mungu. Si kabla mtoto hajapewa jina mnaanza kujiuliza hivi tumpe jina gani? Nani anawaongoza? Ni akili ambayo umepewa na nani? Na Mungu. Anasema anawajua kwa jina lake, kwa jina lenu. Sema wewe uwake, uwangu. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Anaposema kupita katika maji mengi, anazungumzia kupitia majanga, zahama, changamoto za misiba kama hizi. Anasema yeye atakuwa pamoja nanyi. Na amini safari yenu kama mlivyokuja salama, mtarudi salama, kwani Bwana ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nanyi. Anasema mpitapo katika moto hautateketea. Haleluya. Wala mwali wa moto hautawaunguza, maana mimi Bwana ni Mungu wako. Wapendwa, huu ni moto, mnapitia machungu. Bwana ahadi zake kwenu hamtateketea. Haya ni mapito tu, lakini mmepita, mmepita katika jina la Yesu. Haleluya. Na ninaomba yeyote asihamishe mawazo kwa Yesu. Hiki ni kipindi cha kuwa karibu na Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Bwana awabariki, Bwana awaangazie nuru ya uso wake sasa na hata milele. Amina. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tupo hapa katika mochwali hii mkoani Rukwa. Ni kwa sababu umeruhusu ZEBIDA aweze kulala. Tupo hapa na wanafamilia ambao kama wanadamu wanahuzunika, familia ya Bulenga kubebeka. Baba, ninakusihi wewe ambaye ni Bwana wa furaha zetu, Bwana wa huzuni zetu, sasa kuwa na wapendwa hawa. Kuna wakati watafikiria sana. Baba, ninakusihi wasaidie, wasipitilize wakakukufuru wewe. Wakubaliane ya kwamba wewe Mungu uko mahali pote, na siku hiyo ulikuwepo na ukaachia, hivyo jina lako litukuzwe.
Baba, ninawaombea baraka na neema ya safari. Mara nyingi katika safari za misiba shetani anapenda kujitukuza. Tunamkemea katika jina lako Yesu Kristo. Hana nafasi katika msiba huu. Wataondoka salama, watafika salama katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Jamani, mbariki.